2024. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Katibu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, mkuu wa mkoa, Katibu Tawala Mkoa, Mkuu wa Wilaya Shinyanga Mjini, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi mbalimbali, wakuu wa idara, viongozi wa taasisi za umma, wageni wote waalikwa ambao wameshiriki tamasha hili, kwa mara nyingine na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema kwa kutufikisha tena katika siku hii adhimu iliyopewa jina mahiri na makini yenye kusadifu maisha halisi ya Msukuma, yani Shinyanga Sukuma Festival. Tamasha hili linaambatana na msemo wa Lejigukulu lya Nzengo, kwa maana kwamba hii ni sikukuu kubwa ya jamii ya Wasukuma wa mkoa wa Shinyanga. Ndugu mgeni rasmi, tamasha hili limeratibiwa vyema na kuanzisha chini ya kampuni yetu ya The BSN Investment Company Limited ikishirikiana na The True Life Foundation ambaye mimi ndiye mkurugenzi wake. Tamasha kumekuwa na matamasha mbalimbali ya kijamii, tamaduni, burudani, kielimu chini ya mkurugenzi wa tamasha hili ambaye ni Peter Frank Lugumi, ambaye leo ametawazwa rasmi kuwa Msumbantale na kuitwa Jidola Mabambasi. Jina maarufu imezoeleka kuitwa Mr. Black. Ni mzao halisi wa kijiji hiki ambapo tamasha hili hufanyika. Kwa heshima na taazima, niliona ni vyema kurudisha heshima nyumbani. Vijana wengi tunapopiga hatua husahau pale tunapotoka, lakini kwangu haitakuwa hivyo leo, kesho na hata daima pia. Tamasha hili litaendelea kufanyika mahala hapa katika kijiji hiki, katika shule hii hii ambayo nimesoma miaka yangu yote 7 ya elimu msingi. Kwa nafasi ya kipekee, naomba umma huu na hadhara hii itambue pia mimi ni kitukuu cha Chifu Igobeko, chifu wa 16 katika orodha ya machifu 22 wa ukoo wa Mzee Malaba, asili ambayo ilihamia mkoa wa Shinyanga, chanzo chake ikiwa wilaya ya Magu, na hatimaye leo na kuwa na kuendelea katika mkoa huu wa Shinyanga. Tamasha hili kwa mara ya kwanza lilianza tarehe 22 na 23 ya mwezi Aprili mwaka 2022, lakini pia Julai 8 na 9 ya mwaka 2023. Hatimaye leo tarehe 29 na 30 pia tunashuhudia kilele cha tamasha hili la utamaduni wa Msukuma mkoa wa Shinyanga. Sambamba na hivyo, katika tamasha hili endelee kutoa heshima kubwa kwa washiriki wote ambao wamehakikisha wao kuwa chachu ya tamasha hili. Nasi tunasema kwa lugha ya Kisukuma, mwaweja sana. Uwepo wako leo, jamii nzima ya Wasukuma katika mkoa wa Shinyanga utakwenda kuombea baraka na neema katika majukumu yako yakawe ya heri, mafanikio makubwa. Nasi tuna imani kubwa kwamba Mwenyezi Mungu ataendelea kuwa nawe pamoja na serikali nzima ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wako katika tamasha hili la utamaduni wa Msukuma umebeba mantiki maana kubwa katika jamii hii ya Tanzania. Naomba ifahamike kuwa katika nchi yetu ya Tanzania, moja katika kabila kubwa kuliko yote lenye wazungumzaji wengi na kuenea mikoa mingi ni Wasukuma. Lakini kwa zaidi unazidi kwenda mbali kwa sifa ya watu wake kuwa ni wacheshi, wachapakazi, waadilifu, makini na wenye nguvu. Kabila hili linaongoza katika nyanja za kijamii, kisiasa na hata uchumi, maana wao ndo matajiri wa mazao, mifugo na hata ardhi pia. Lakini kubwa ya yote, Wasukuma ndo watu pekee wenye ucheshi na ukarimu Tanzania na hata ulimwenguni pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nijikite sasa katika kutaja madhumuni makuu ya tamasha hili la utamaduni wa Msukuma Shinyanga. Mosi ni kutunza na kuendeleza utamaduni wa Kisukuma wa Tanzania kwa ujumla wake, kudumisha na kuimarisha misingi na jadi ya kabila la Wasukuma, kuendeleza na kutathmini amani na amana mbalimbali zilizoachwa na wazee wetu wa kale, hasa katika malezi ya kijamii, imani, umoja na upendo na ushirikiano, kufungua milango kwa wafanyabiashara, makampuni na taasisi mbalimbali kuuza na kutangaza biashara zao. Kama vile tulivyoona leo katika mabanda haya yote ni heshima ya tamasha la utamaduni.
Lakini pia ni kutoa msaada wa kisheria, elimu ya ukatili wa kijinsia, kuchangia damu kupitia wenzetu wa Damu Salama ambapo wapo hapo leo, lakini pia kupata huduma mbalimbali za kijamii ambazo zinatolewa katika mabanda yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha letu linalenga pia kuleta chachu katika jamii zingine kufanya matamasha kama haya kwa ajili ya kuendeleza utamaduni wetu, kukuza, kuendeleza vipaji vya wasanii ambavyo leo jumla ya wasanii 522 katika vikundi 23 vya ngoma za asili ya jadi ya Msukuma vipo hapa leo na wewe pia umevitazama. Mheshimiwa mgeni rasmi, wamefahamike kwamba vikundi hivi viko tayari kushirikiana na wizara popote utakapovihitaji, kupitia sisi vitakufikia. Kukuza na kuendeleza ushirikiano baina ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na sisi kama wadau wa sanaa na utamaduni katika kusaidia wizara kwenda mbele na kusonga katika kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nijikita katika mafanikio machache ya tamasha hili tangu pale lilipoanza. Mafanikio kadha wa kadha yamefanyika kupitia tamasha hili. Fanikio namba 1, tangu kuanzishwa kwa tamasha hili tumefanikiwa kufanya ukarabati kwa shule ya msingi Nelegani ambapo Mheshimiwa Julius Mtatiro ndiye mkuu wetu wa wilaya. Shule hii unaiona hapa mbele ina jumla madarasa 18. 2023, 2022 kwa mara ya kwanza tamasha hili linafanyika. Donation fund iliyopatikana kupitia tamasha tulidedicate katika marekebisho na maboresho ya shule hii na sasa inang'aa. Mheshimiwa Julius Mtatiro, yamebaki madarasa matatu, utayatazama baadaye, tunakuachia wewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzishwa kwa tamasha hili kumeibua fursa kwa mabinti waliokosa nafasi ya kuendelea masomo kwa sababu mbalimbali kama vile ujauzito, uchumi, umbali, afya na mengineyo. Na sasa tuna mradi chini ya SEQUIP unafanyika hapo kiwafadhili mabinti yao kusoma bure. Na nitoe rai kwa wananchi wote, nafasi bado zipo, tembelea banda la BSL utazipata. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzishwa kwa mnada na gulio katika kijiji hiki kupitia uwanja wa Chama cha Mapinduzi ni moja kati ya mafanikio ambayo yamefanywa na tamasha hili la utamaduni. Kufungua milango ya vikundi vya sanaa za asili, vikundi zaidi ya 22 vyenye wasanii zaidi ya 522 ambavyo leo vimeshiriki. Ubora na ubunifu katika uandaaji wa tamasha hili umeendelea kuvutia wananchi wengi kushiriki kwa wingi. Itakuwa ni dhahiri na bayana ambayo leo inaonekana kwa jeshi hili la mtu mmoja kufanya yote haya kwa ushirikiano na kamati kuu tuliohusika nayo kuitengeneza, na tena ikiwa ni kampuni ndogo kabisa yenye miaka 3 tu tangu imeanza, tunajisikia faraja na heshima kwamba tunaitendea haki jamii yetu na deni lililobaki tutaendelea kulitekeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kutoa nafasi za kipekee kwa wafanyabiashara na taasisi mbalimbali zaidi ya 150 kushiriki katika tamasha hili kuonyesha na kuuza bidhaa zao. Tumefanikiwa kuanzisha vikundi vya kina mama. Mheshimiwa mgeni rasmi, itambulike kwamba tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Julius Mtatiro, katika mawe matatu unayotegemea, jiwe linalozungumza hapa mbele sasa hivi ukiliondoa katika hamasa ya kuhakikisha serikali za mtaa Chama cha Mapinduzi kinashika hatamu, bado kazi itakuwa haijakamilika. Nikukumbushe tu kwamba mimi ni mbaraza jumuiya ya wazazi, lakini pia vijana. Naomba tutambulike kwamba ni kijana ambaye nimejitoa kwa ajili ya jamii ya Tanzania na Shinyanga pia. Vikundi hivi vya kina mama tulivyovianzisha viko tayari kupita mlango kwa mlango, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kura ya balozi, kura ya mwenyekiti wa mtaa, kura ya mwenyekiti wa kijiji, lakini kata, lakini jimbo na hata nchi pia. Mwambie Mama Samia, Shinyanga, Kizumbi na vijiji vyake, kura zake ziko salama na hatuna chama pinzani. CCM oye! Naomba tutambulike kwamba kupitia tamasha hili hamasa kubwa itaendelea kuhamasisha watu kuendelea kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, na wote wamesikia kupitia vikundi tulivyovianzisha vitaambatana nawe kona kwa kona kuhakikisha kura zetu zinaendelea kuwa salama.
Kwa nafasi ya kipekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia tamasha hili tumefanikiwa kufanya ukarabati wa jengo la mahakama ya mwanzo mwaka huu 2024. Juzi tarehe 26 tulikabidhi ukarabati wa jengo la mahakama ya mwanzo ya mjini nguzo 8. Liko limechakaa hapo nje. Kwa gharama zetu kama wadau tumefanya ukarabati huo na tumekabidhi. Mheshimiwa hakimu mkazi wa wilaya alishiriki nasi katika tukio hilo, na wao pia wanalo banda lao. Kwa kusema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, endelea kulitambua tamasha hili kwamba ni moja kati ya matamasha bora yanayokuwa. Huu ni mwaka wa 3, wenzetu waliotutangulia tuko nyuma yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na mafanikio yote haya, tunayo maombi machache tu. Hatutaki kuomba sana, tutakuchosha. Tanzania ina mengi, ila sisi tunaomba matano tu yafuatayo. Moja, tunaomba ushirikiano wa wizara katika kuendeleza na kukuza tamasha hili ambalo litakuwa likifanyika kila mwaka katika mkoa wa Shinyanga, mahala hapa tulipo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya pia ikufikie, tuko tayari kushirikiana na ofisi yako liendelee kufanyika tamasha hili hapo kwa ukubwa zaidi. Mbili, tunaomba wizara kuvitumia vikundi vyetu vya sanaa ambavyo umeviona. Kwanza, katika tamasha la kitaifa la Songea mwezi ujao, tuko tayari kushiriki nanyi kuwapa vikundi hivi, mwafadhili tu kuwafikisha mahala hapo, nasi tutafika. Tunaomba wizara kuendelea kutupa nafasi sisi kama waandaaji wa tamasha hili kushiriki katika kamati mbalimbali za uandaaji matukio makubwa ya utamaduni, burudani na sanaa kupitia wizara husika. Nne, tunaomba wizara kuendelea kututambua kama wadau na waandaaji wakubwa wa matamasha namna hii, si tu ya utamaduni na mengine mengi yanaambatana na haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho tunapenda kukushukuru wewe pamoja na serikali nzima ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kasi ya maendeleo yanayofanyika hapa nchini na hasa katika wilaya yetu. Pongezi nyingi zimfikie mama yetu kipenzi, nasi tunasema tuko naye sambamba mwanzo mpaka mwisho.
Wote tutakuwa mashahidi. Tunaona kwamba tuna watoto wengi ambao wamekuja kujifunza masuala mbalimbali ya utamaduni. Wameona mambo mengi sana. Tumeona maonyesho mbalimbali, tuliona wazee wakionyesha tamaduni za zamani, jinsi watu walivyokuwa wanafanya kazi, vifaa mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitumika vya jadi katika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi. Ndugu mgeni rasmi, niseme kwamba kufanyika kwa tamasha hili ni utekelezaji wa sera ya utamaduni ya mwaka 1997 ambayo inaelekeza kwamba wananchi pamoja na wadau mbalimbali wafanye shughuli mbalimbali za matamasha kama haya katika kuhakikisha wanarithisha utamaduni wa maeneo yao kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni ambayo ina dhamana na masuala yote ya utamaduni, tunawapongeza sana waandaaji wa tamasha hili ambao wanaongozwa na mkurugenzi wa BSL Company Investment kwa kuhakikisha kwamba utamaduni wa Msukuma unarithishwa kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Kwa kweli hongera sana. Tunawaahidi kwamba wizara tuko pamoja nanyi, tutaendelea kushirikiana nanyi katika kuhakikisha kwamba matamasha kama haya yanafanikiwa katika kiwango kikubwa.
Umezungumzia kuhusu vikundi. Tunaelewa kwamba kwenye halmashauri iko ile 10% ambayo ni 442. Lakini pia sisi kwenye wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tunao mfuko maalum ambao Mheshimiwa Rais aliuwekea fedha ambao unaitwa mfuko wa utamaduni na sanaa. Katika mfuko huu wasanii wote ambao wamejisajili katika maeneo yao, hata huku katika ngazi za vijiji na kata zetu, wanayo haki na hadhi ya kuweza kupata mkopo huo usio na riba kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Nitoe rai kwa maafisa utamaduni wote wa mkoa wa Shinyanga, kwa maana katika halmashauri zote, waweze kuendelea kuhamasisha ili vikundi hivyo vya sanaa na utamaduni viendelee kujisajili na hatimaye tuweze kwenda mbali zaidi. Lakini jingine ambalo umeliomba ni sisi kuendelea kushirikiana kwa karibu zaidi, na mimi nikuahidi kwamba mwakani tamasha hili mtakapokuwa mmetualika tutakuja mapema na tuweze kushiriki pamoja. Jingine ambalo mmelifanya kupitia tamasha lenu, tumeona mmefanya jambo zuri katika utamaduni, ambao mmeenda mmefanya maboresho ya madarasa 13 katika shule hii. Hongereni sana sana sana, kwa sababu kazi hiyo kubwa imefanywa kupitia shughuli za utamaduni. Ndugu zangu, la mwisho ninalotaka kusisitiza, na hapa nimefurahi sana ndugu yangu Black, nikitazama kizazi watu waliojaa hapa kuanzia upande huu huu na penginepo, utaona yako makundi mbalimbali. Wako wazee wetu hawa wanatuonyesha tulitoka wapi na wapi ambapo tunaelekea. Tuko sisi wa kizazi cha sasa ambao tunaona dunia sasa hivi tuko wapi na tunaelekea sehemu gani. Lakini kipo kizazi ambacho tunakiandaa kwa ajili ya kuja baada yetu sisi. Sasa hawa tusipoandaa kwa ajili ya utamaduni, hawatajua nchi yetu ilianzia wapi, hawatajua misingi ya nchi ilianzia wapi, na utamaduni ndio kila kitu. Na utamaduni tunapozungumzia, ndugu zangu, tumeona hapa wana usalama wa usalama na wengineo, mkipita kucheza, mkicheza ngoma za mavuno, mkicheza ngoma nyingine ambazo wakati wa usalama mnaenda kufanya vitu gani. Hizi zote zinaleta hamasa na shauku, na tafsiri yake tutakaporithisha kizazi kwa kizazi, maana yake utamaduni wenu tu utaendelea kwenda mbele. Tukiua utamaduni, maana yake mambo ya maadili yatamomonyoka. Wazee wetu hapa, we mwenyewe umesimikwa leo, wanatuonyesha namna ya maneno yanayotamka mazuri ya kuonyesha kwamba kitu gani wewe uwe kama kiigizo chema cha jamii. Na hata mimi mliponipa ile jina la Mabula, nilipojitaja pale Mabula Mabula, ukasema maana yake ni mtu anayeleta mvua, nikaanza wingu likaona linaanza kuja, nikasema niendelee ama nisiendelee? Nikasema hapa nikileta watu wataloa, basi niache, tukishaondoka ndio kule nitaenda na mimi kufanya mambo yangu ili tushushe mvua vizuri hapa katika maeneo yenu ambayo mlikuwepo. Utamaduni hoye! Sasa niwaombe sana tuendelee kushikamana na tuendelee kufanya hivyo, tujifunze, na vyombo vyetu vimeleta elimu nzuri, kwa sababu utamaduni ni lugha, utamaduni ni mila na desturi zetu. Kwa hiyo zile nzuri tuziendeleze. La mwisho kabisa, katika swala la uchaguzi wa serikali za mitaa, mmeambiwa hapa, niwaombe sana viongozi wenu mmefanya nao kazi, na ninyi bila kushiriki kamilifu katika kugombea na kuchagua, maana yake hatuwezi kupata viongozi wazuri. Nitoe rai kwa wale ambao umri umeshafika wajiandae, lakini wale ambao wakati wanaandikishwa umri ulikuwa bado, tumieni fursa hiyo. Hivi punde daftari lile mtatakiwa kuhakiki majina yenu na taarifa zenu. Niwaombe na ninyi muende mpitie, muangalie ili msipoteze fursa hiyo. Lakini tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye ndo mama namba moja na ndiye kiongozi wetu ambaye mambo ya utamaduni na maadili anayapa kipaumbele kikubwa na kufanya urithi kwa vizazi vyetu vingine. Tumeambiwa na Mheshimiwa Diwani fedha nyingi ambazo mmezipata kwenye kata yenu. Kwa hiyo hili linatuonyesha ni namna tumuunge mkono mama huyu shupavu, na sasa ni wakati wa kina mama, na nyinyi wa kina mama ndio tunawategemea kwamba muwe mnaendelea vizuri kushikamana na Mheshimiwa Rais katika hatua ya kwanza, na sisi vijana wenu wengine, watoto wenu, tutaendelea kuhakikisha wote kwa pamoja tunaendelea kumuunga mkono ili aweze kutuletea neema zaidi wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, katika ratiba zitakazofuata sasa tutaanza iye, alafu basi mimi nitamke tu kiujumla, kiitifaki, nitamke kwamba tamasha letu hili ile kiitifaki tutakuwa tayari, nitamke kwamba nimelifunga rasmi.